Mazoezi ni muhimu na mjongeo ni uhai. Mwili ambao umetulia ni chanzo cha magonjwa. Ni Emmanuel Mpaliye, ni nutrition specialist. Bonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili uweze kupata taarifa pindi ninapokuletea video ambazo zina mafundisho juu ya lishe na magonjwa. Mada ya leo inaangazia juu ya swala la mazoezi. Nakutana na watu wengi sana wanafanya mazoezi. Ni bahati mbaya kwamba walio wengi wana target kuunguza mafuta, kupungua uzito. Hiyo ndo bahati mbaya yake. Kwa nini bahati mbaya? Stay connected, nitakufahamisha kwa nini bahati mbaya. Bila kupoteza muda, naomba tuingie kwenye mada yenyewe ambayo hii inahusiana na masuala ya mazoezi. Watu wamekuwa wakishauriwa kufanya mazoezi, na katika kufanya mazoezi haya wamekuwa wakishauriwa kwa lengo kwamba waweze kupunguza vitambi vyao. Sasa swali ambalo limekuwa likibakia ni kwamba mazoezi yanasaidia kwenye kupunguza mafuta kweli? Kweli mazoezi ni muhimu, sikatai, na ni muhimu kwa ajili ya afya ya mwili kwa ujumla. Na mazoezi yako mbalimbali kama kutembea, kukimbia, kucheza mpira, kuendesha baskeli, wengine wananyanyua vyuma, wengine si utakuta wako swimming pool, ya of course, vizuri sana. Lakini mazoezi haya yanafanya mwili kuwa imara, lakini hayaunguzi mafuta. Kwa maana ya kwamba hakuna uhusiano uliopo kati ya mazoezi na uunguzwaji wa mafuta. Hicho kitu hakipo, yaani haiwezekani hicho kitu kifahamu. Sasa swali ambalo mtu anaweza kujiuliza, sasa kwa nini hayaunguzi mafuta? Ni kujibu kwa kutumia fact moja, kwa maana ya kwamba unapofanya mazoezi unatumia misuli. Seli za misuli zinahifadhi nishati hususan glucose katika mfumo wa glycogen. Seli hizi zinatumia glucose kama chanzo chake kizuri sana cha nishati. Haimaanishi kwamba mafuta hayatumiki, hapana, ila glucose ndio ambayo huwa inatumika. Mafuta yanaweza kutumia kama glucose hamna, lakini kama glucose ipo, basi seli zinatumia glucose hizi kama chanzo cha nishati. Kipindi ambacho glucose inaikaribia kuisha, kuzuia ili kusudi sukari isishuke chini ya kiwango, huwa mwili unakufanya unachoka. Kuchoka ni kupunguza shughuli zako ili kusudi nishati iliyopo itumike kwa kiwango kidogo. Kwa swala kuchoka hujiamulii. Unapofanya mazoezi huwa unachoka. Kuchoka kujiamulii ni mwili ambao unakusababisha wewe uchoke ili kusudi upunguze utumiaji wa nishati. Baada ya kuwa umechoka, sasa ni nani ambaye huwa anaendelea? Kwa sababu kishachoka na kipindi glucose inapokuwa imepungua sana mwilini, ndio nyakati mwili unajaribu kuangalia chanzo kingine cha nishati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile level ya sukari inakaa normal. Yani ndio kipindi, yani manake hapo mwili unajaribu kuangalia kusudi aanze kutumia protini au fat. Na ni bahati mbaya kwa maana kwamba kipindi glucose inapokuwa imeshuka, huwa mwili unahamia kwenda kwenye protini, sio kwenye mafuta moja kwa moja. Hapana. Kwa tafasiri hiyo, inapunguza protini, inakuja kuona kwamba protini hapa ni muhimu sana, kuna store nyingine ya mafuta kule, ndio mwili unahamia kwenye mafuta. Kwa hiyo kwamba walio wengi wanasitisha mazoezi nyakati ambazo wameunguza glucose, sio fat. Hiyo ndio ilikuwa fact yangu. Sasa mazoezi wakati mwingine yanaweza kupelekea wewe kuongezeka uzito na sio kupungua. Mazoezi ambayo nazungumzia mara nyingi ni mazoezi mazito sana. Kwa nini naweza kupelekea hivyo? Mara nyingi unapofanya mazoezi mazito sana unasababisha kitu kimoja kwamba ni internal stress, mtikisiko wa ndani kwa ndani ambao unapelekea hizo wakati mwingine kuzalisha kwa homoni za cortisol. Cortisol inafanyika iko kwenye mzizi wa mtu kunenepa. Sasa unapokuwa umefanya mazoezi mazito sana, kuna uwezekano usipungue, ila ukaongezeka zaidi. Lakini kitu kingine kwamba unapokuwa umefanya mazoezi inakupelekea wewe kula sana. Yaani mara nyingi mazoezi Hususan mazito yanakuja pamoja na swala la njaa. Kwa unapokula unakula kwa ajili ya kucompensate ile glucose ambayo umeitumia. Mafuta yako pale pale. Ni bahati mbaya, baada hapo mtu kishamaliza kufanya mazoezi anaenda kupiga vitu vya ajabu sana. Unaweza shangaa mtu mwingine anaenda kupiga supu na chapati zake, au anaenda kupiga hapo ni wali samaki. Anatulia zake, anasema afa anafanya mazoezi kwa ajili apungue. Ndugu yangu, uwezekano huo haupo. Mazoezi yataonesha faida kama una utaratibu mzuri sana wa ulaji, sio diet. Una utaratibu mzuri sana wa ulaji. Chakula kinachukua asilimia 97 kufanya wewe ushuke uzito, kuunguza mafuta. Asilimia 3 mpaka asilimia 2 ni mazoezi. Kwa maana kwamba ukiweza kubalance mazoezi bila kubalance chakula, utaferi kwa asilimia 100. Hicho ndio kitu ambacho nataka ukifahamu. Ndio maana mtu unaweza usifanye mazoezi ukafocus kwenye chakula ukapungua. Asilimia 97 ni nyingi, 3 2 haziwezi counterbalance effect ya asilimia 97 hata siku na moja. Kwa asilimia 97 ni msosi. Fix msosi, kula vyakula vya wanga ambayo ni wanga nzuri, una lose weight. Nitaweza kuzungumza katika suluhisho lake. Kwa leo naishia hapa, nipende kukutakia wakati mwema, tutaonana kwenye kipindi kingine.